Siku hizi nakuona umechange change, rada yako ni gani leo?
Aya, ya, la, zizi.
Huyo amechange ya nini unajua
Umepata kwani new catch?
Ah, zizi sponsor ya nilikuwa kitambo.
Ha. Ai ya, ndio maana naona siku hizi jo mwili jo iko sawa. Aha, niambia form ni gani?
Labda uniambie.
Eh, uko umepata ma boyfriend kama ngapi hivi?
We, mumesikia hiyo story ya kuja.
Guy kama watano tu, si wengi.
Five.
Five tu.
Una handle aje?
Ai, mimi najua handle.
We, unajua we.
Eh, mimi siwezi kaa na wawili, siwezi wa handle na kuambia ni ngumu kwa handle.
Huyu waxan huyu.
Juu ulitoka nyumbani juzi juzi, ungekaa ungejua zaidi.
Aya, sio hivyo. Nakwambia mimi wawili siwezi handle kwa sababu ni kingi huyu akinicall mwingine hata ananiko busy.
Sio mzuri
Hizo maswali ndo siwezi jibu.
Maswali na majibu ninazo hivi
Afadhali
kabisa hivi ni
mimi ninazo hivi,
huwezi kosa.
mtu unanibo.
siwezi.
Aya ya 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 ya.
Hata watano ni wachache, watatu.
Kukua play lakini si ile siku yenye watakupata utafanya nini?
Juu hao wanichezi.
Wanaume
Aya, ha. Wanakucheza ni wanaume wanajua kuhandle. Wewe ni msichana za handle.
Sasa mimi ndo ule mbaya.
Eh, unaweza cheza kwa cheza. Wewe ndio unacheza. Aya ya ya.
Uko na akili kama yangu, aki uko na akili kama yangu.
Ouch. Ni nini bana eh?
Unajua nilikuwa najaribu kuambia
Una ni nini? Una ni nini?
Ndio nashangaa.
saa hii kuna nyesha na nimekaa katikati yenu.
Kwanza uko katikati ya wasichana uko na udaku, hebu toka na uende.
Una mama
Imagine mimi we
Si
mob baba,
simsikie.
bure.
una umama.
Si bure brother umekonda jo udaku.
Ondoa, ondoa, ondoa. Si uongo.
Unajua, wacha niwaambie, mimi ni mwanaume wa kwanza Kenya hii kukaa katikati ya wasichana kukinyesha.
Ukinyesha
Bedar eh.
Kukinyesha zinaje?
tutajuaje hadi unanyesha?
Ai, nimesikia mtu akiniita mahali. Unajua nimekuwa sharuka siku hizi.
Hata
Alafu umesikia yule msichana wa ile plot yetu?
gani hiyo?
Imagine anaoa. Ui, anaoa imagine.
Ayayaya, by the way of talking of your question, kuna harusi ingine nimeenda nimeshangaa kama ni msichana ama ni kijana.
Anaolewa? Kwa nini?
Harusi ni yake sana, fai kutulia tu hivi.
Eh.
Eh, chakula imeletwa. Kabla ya ngoja watu wakule na wamekimbilia wa kwanza na kula. Wewe msichana sasa kuna kierere ni aje?
Si ndio? Ai, lazima kila msee apambane na hali yake kwanza.
Alafu hata hiyo harusi unajua mimi niliitwa kama guest of honor, inakuwa guest of honor.
Alafu by the way cheki kwamba
Sasa si unipe nafasi niongee, hata kama ni udaku ngojea yangu usikie.
Wacha tusikize huyu dem mwingine. Hata ni dem, wacha tusikize huyu dem.
Waxaan jecela uf sikia.
Ehe. Sema
Hii
sawa, msichana ongea.
msichana.
unaona hiyo harusi ati imagine hata budget ilikuwanga 20K. DJ hawakumlipa.
20K.
Ah, Farhan hujui alifanya DJ. Imagine hata hajui kucheza ngoma, alimaliza mangoma kabla bibi harusi akuje.
Wewe unaongelelea
Guy.
Haki ya Mungu.
harusi gani?
Ile ya
Sophie.
Ajui hata udaku ni gani tunaongelelea, hata ajui ni harusi gani unaongelelea.
Hebu niambie hiyo yako.
wewe unajua ilikuwa harusi gani?
Mimi naongelelea ya kijana mwingine anaitwa Shata, si wewe. Kuna Shata mwingine. Ehe, sasa alikuwa
Watu wameanza kushare jina yangu siku hizi. We unajua
by the way cheki hiyo harusi nakwambia si ilikuwanga smart, mashaallah.
exactly.
Kudance tu ndo ilikuwa imeweza chakula, lakini watu walikuwa nakiwa kidogo.
Guy.
Kai.
Kwani hamkukula kwenyu mkienda huko?
Kama ni familia wanajulikana, walikuwa naekewa kwa bakuli.
Guys, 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 munaoa lini nyinyi?
Walikuwa naekewa hivi kwa bakuli wanakula.
Tuanze na wewe. Usuga wewe najua maisha imekupiga makofi. Unaoa lini?
Sasa nilikuwa nataka unioe wewe mwenyewe ni dem, utanioa nini sasa?
Mimi ni dem.
Nilikuwa nangojea uni. Sasa wewe mwenyewe ni dem, una umama mingi.
By the way, nipe nipe nipe. Unajua pia mimi nilikuwa nimemcrushia, lakini juu udaku kama sisi sina haja na yeye.
Kwani tulikuwa tumemkrashia wote?
Hai.
Aya, Paul kwa umemcrushia?
Guy.
Ai, by the way mbona sasa tunamwambia tumemcrushia na mbona tumemwambia?
Sasa si songa hivi, songa hivi. Sasa umenikarashia si usonge. We keep in touch.
Juu hiyo story, acha kwanza nisonge karibu na wewe. Wewe mwanamke mwenzangu.
Alafu wewe unajua juzi huyo mkorino wazee maha wacha kunivuruta vuruta hata kama unanipenda. Ah, nini bana huyu nitampiga haki ya Mungu.
Usimpige.
Alafu huyo mkorino nilikuwa naambia story yake alipata mimba kwa plot, imagine.
Mimba tu.
Na anaendanga church service. Sasa huyu udaku yangu anadadandianga aje? Tafuta yako off.
Ngoja kwanza. Wacha watu malizie alafu hata utanipatia.
Kwani yeye amekutuma, yeye amekutuma ufanye hivyo ama ni kierere yako?
Mimi sijasema wallahi nyinyi ndio maana hamjaolewa kumbe. Off.
Na wewe utawalini?
Mimi
Eh. Ama lini?
baadaye naingia harusi. Sijawaambia.
Aya, unaingia lini by the way?
High five, high five, high five.
Unaingia.
Sitaki story zako. Naingia harusi kesho. Kesho kutwa, kesho kutwa.
Kesho. Kesho kutwa.
Eh.
Alafu
Uwe nani uwe udaku ama mtu?
Si ngoja nimalize.
Kuna wa mtu na udaku.
mimi najua harusi yake najua mahali anafanyia.
Anafanya wapi?
Acha tu nitakwambia tukikoma na wewe. Huu ni muda, acha tu.
Oi, unajua shida yenu ni nini? Udaku, hata mko na udaku mingi kuna shida.
Kwani wewe unafanya
Mimi nimesema
Juu wewe una nini?
nini? Wewe unafanya nini sasa hivi?
sasa
Wewe unafanya nini sasa hivi?
Wewe una nini kama sio udaku? Ni nini imekukalisha kati ya wanawake wawili kama sio
su ngoja.
Ehe.
udaku?
Hata si udaku.
Amuka utembeze.
Mimi nimesikia.
Tembeza wewe.
Tushasikia, amka utoke.
Sikieni tu, wanataka msiende kusema Shatta Bedar anaoa kesho kutwa. Mimi nimesema naingia harusi. Kuna rafiki yangu anaitwa Rashid Abdallah, huyu anakuanga Churchill Show, anaingia harusi next week.
Ehe.
Sasa mimi naingia hiyo harusi. Si Kiswahili.
Ai.
Harusi ni yake ama ni yako?
Ah, mnaingia wote, eh?
Si ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu.
Azinu, oh, Nimemwelewa, huyu ni
Umealikwa.
Anaoa King Jama, King Jama.
mshamba. Nimemwelewa ni mshamba.
Sister yangu King Jama.
Kabla sema naenda kama msimamizi. Sasa nasema naingia, harusi ni yako.
Oh.
Hata unajua hata wamealika mimi na Sultan Sarar peke yake, family tu.
Sasa mimi niwapate.
Ni family members.
Naye kuna harusi niliattend last week. Tulialikwa mahali tukaenda harusi.
Na huku tuita huyu tunaona kwanga wa wapi?
Mimi nilialikwa pia mimi niliitwa. Sasa ningewaitaje? Ni budget.
Chakula, chakula.
Unajua harusi yenyewe watu hufanya na budget. Ni mimi tu nilipangwa hapo, nyewe mko mmepangwa. Sasa nilialikwa harusi nikaenda. Tumeimba, tumeimba, tumedance. Kumbe jamaa alinyang'anya na dem. Sasa jamaa alinyang'anya na dem.
Mangoma zilikuwa
Wacha tuanze kuimba mpaka wacha wawane. Ndio ule jamaa mwingine afeel. The following day tuliamka tukashtukia dem alirudi kwa ule jamaa alinyang'anywa. Guy!
Guy, nani anafanyanga hivyo?
Imagine.